أصحابه اجتهدوا بذكر محمد. يا رب صل على نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد. سلام عليكم يا السلام عليكم يا وأنتم
حضرنا مقاما فيه يغفى، حضرنا مقاما فيه يغفى،
مولانا
محبتكم فرض علينا، محبتكم فرض علينا. لا شيخ الرجال عبد الله نور الجمال، خير الله شيخ الرجال عبد الله نور الجمال، أنت الجلال المنان شيخ الرجال، أنت الجلال المنان شيخ الرجال.
شيخ الرجال عبد الله نور الجمال، شيخ الرجال عبد الله نور الجمال،
مولانا أنت
المنان شيخ الرجال، أنت زاهد الجلال المنان شيخ الرجال.
هو الله ربنا وطه نبينا وجيلاني شيخنا وتقوى لباسنا. هو الله ربنا وطه نبينا وجيلاني شيخنا وتقوى لباسنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. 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 Sallallahu ala sayyidina
Sauti kidogo, sauti kidogo kama ipo. Haya, inshallah. Haya, tutaeleza kwa kifupi
Alizaliwa Watunguru, alikuja Unguja zamani sana katika miaka 3, alafu akaja akaishi Mtoni, akaja akaishi Shauri Moyo. Kwa bahati Shauri Moyo, Sheikh Mohamed, wengi watajiuliza kwa nini Sheikh Mohamed Watunguru akaja akazikwa Chaani Masingini Mahameni. Chaani Masingini Mahameni, Sheikh Mohamed alikuja zikwa baada ya kuoa mke ambaye anaitwa Bintumo Makame, na mimi nimeeleza hapa ndio Haji Makame, kwa maana kwamba Sheikh Abdallah alikuwa ni shemeji yangu. Sasa Sheikh Abdallah alipooa hapa akapata watoto wawili. Alipata mtoto wa kwanza Hamadi, ambaye tunamjua Hamadi mdogo, na sasa ni mwenyekiti msikiti wa Kiburahati kule Dar es Salaam. Alafu wa pili alikuwa anaitwa Fatima, Fatima Abdallah. Kwa bahati yeye Mwenyezi Mungu alimhitari bado mdogo.
Alipomhitari bado mdogo, Mwenyezi Mungu akajalia Sheikh Abdallah akasema kazikwe huko huko Chaani. Akaja kazikwa Chaani sehemu hiyo huko upande wa ismi yangu hapo. Baada ya kuzikwa siku hiyo, alipokwisha kuzikwa Fatima, Sheikh Abdallah akatoa wasia kwamba na mimi endapo Mwenyezi Mungu atachukua roho yake, basi nije nizikwe huku huku alikozikwa Fatima, yani huko ni kwangu. Habari hizo alikuwa anampa mkwewe Mzee Makame Ibrahim. Bahati tukakaa miaka nenda miaka rudi, miaka nenda, muda mrefu sana. Hata alipopata homa Sheikh Abdallah, na homa ilimpata akiwa Kigoma. Baada ya kumpata Kigoma homa yake ile, akabidi kuomba aletwe Unguja, kwa sababu alipasha baini kwamba hii ndio homa yangu ya mwisho ya umauti. Alipoletwa Unguja akapelekwa hospitali, akakaa kama siku mbili tatu, akaomba kutolewa, na aliyekuja kumwombea Sheikh Muhammad bin Nasr akamwombea kutolewa na akapata ruhusa kutolewa. Akatolewa siku ya Alhamisi, akarejeshwa Shauri Moyo. Aliporejeshwa Shauri Moyo siku ya Alhamisi, akamtuma mtoto wake Ghanima na Nuzula, ambaye Ghanima Mwenyezi Mungu ameshamhitari. Akamtuma, nendeni Chaani kamwiteni babu yenu Mzee Makame Ibrahim. Wabahati wakaja kumwita Mzee Makame Ibrahim, akafika Mzee Makame. Alipofika akamwambia, je, Mzee Makame umeshafika? Nimeshafika. Haya, nililokuitia kwamba ile habari yangu ile wasi yangu niliyokuambia basi bado uko vile vile na hujabadilika. Hilo ndio kubwa nililokuitia. Kwa hiyo baada ya kushapata habari ile, Mzee Makame akaaga na kurejea tena nyumbani. Wakakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, katuma tena Bibi Nuzula na Bi Ghanima, nendeni kamwiteni babu yenu Mzee Makame. Akaja akaitwa, wakati ilikuwa temu riziki kidogo jioni, lakini Mwenyezi Mungu kabahatika, ilikuwa siku hizo siku ya nyuma gari kupata mnamo saa 11 kuendelea juu, basi ilikuwa tabu, lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu aliwapa gari kwa wepesi. Akarejea mjini Mzee Makame. Alipofika mjini akaenda kwa Sheikh Abdallah akaambia, umefika? Nimefika. Na sasa ninalokuitia ni kukwambia kwamba kesho, lini kesho? Kesho Jumatatu. Basi kesho Jumatatu mazishi yangu yafanyike mapema mapema Chaani. Anasema Sheikh Abdallah kumwambia Mzee Makame hivyo, ehe, tumekusikia. Sasa Mzee Makame akatoka kwenda kwa Sheikh Mohamed kule, alipata tadaburi fulani, mazingatio fulani, akaenda akauliza, je, Sheikh Mohamed, Sheikh Abdallah ameoshwa? Sheikh Mohamed akasema bado hajaoshwa, na mimi siwezi Mzee Makame kumwambia hivyo, labda wewe ndio kamwambie wewe kwamba tumuoshe. Kwa hivyo Mzee Makame akatoka akaenda kumwambia Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah, tunahisi tukuoshe, unasemaje? Asema he, hilo ndo nalosubiri tu, kwa sababu mtu anakwenda safari ende msafi. Lakini Muhammad yeye amenyamaza tu, hasemi chochote. Na ilikuwa hiyo sio Sheikh Muhammad bin Nasoro mbele ya Sheikh Abdallah hasemi chochote wala hakai, anakuwa amesimama tu ili asikilize amri anazoambiwa. Kwa hivyo ikabidi Sheikh Mzee Makame akaenda akaambia kwamba tayari ameshakubali. Kwa hivyo yakatayarishwa tena jioni tena, yakatayarishwa maji kutolewa ubaridi, yakapashwa moto. Hapo kisha akaenda akamosha baina Mzee Makame, Sheikh Muhammad bin Nasoro, Bwana Mbaizi, Sheikh Rashid Kibwana, na alikuwepo bwana huyu wa mgeni haji, Bwana Vuani. Kwa hivyo akaanza kuoshwa, wakamuosha, akamtia na sabuni, akamsuuza sabuni, akamtoa povu lile. Baada ya kumaliza kusha kumuosha na kumtoa povu safi, hapo tena ndio ikatoka kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na roho kukatika. Alikufa katika baada ya kumaliza josho la uhai. Kwa hivyo alipomaliza josho la uhai, ikabidi sasa wamuondoe hali ya kwamba ishakufa, wakaenda kumweka ndani na kufuta maji. Ikawa wasubiri kumalizike ukucha asubuhi, wamlete Chaani kwa mazishi. Safari ya mazishi ya kuletwa Chaani, Bwana Baruti ambaye alikuwa ni mkwewe Sheikh Muhammad, Sheikh Abdallah ambaye alimuoa Nuzula, ilibidi ndo alete rova. Sasa ilipofika rova, maiti akachukuliwa akatiwa ndani ya rova. Sasa pakatafuta sasa nani ataingia mbele kumdirect, yani kumuongoza dereva.
Sasa pale watu wakaamua akakae Sheikh Mohamed mbele. Sheikh Mohamed alihamaki, akasaidika sana, akasema kwa nini mnataka kunipa mtihani mara yangu ya mwisho? Ni siku ya mwisho leo mnataka kunipa mtihani mkubwa ambao sijawahi kupata maisha yangu. Akasema mimi maisha yangu yote sikuwahi hata siku moja kumtangulia Sheikh Abdallah mbele. Alafu leo Sheikh Abdallah ameshakufa, mimi nikae mbele nimpe mgongo Sheikh Abdallah, hiyo haiwezekani. Sasa nani atakayekaa mbele? Ikabidi pale hakuna kukaa mbele isipokuwa Mzee Makame ndiye atakayeongoza msafara. Kwa hivyo akakaa mbele Mzee Makame, wakaelekea huko Sheikh Abdallah, Sheikh Mohamed wakaingia watu, wakaingia tu, yeye Sheikh Mohamed akakaa mwisho huko kwenye miguu ya Sheikh Abdallah. Akaletwa mpaka hapa, akaswaliwa msikiti ambao ulioswaliwa pale, lakini haupo sasa, umeshaondoshwa, ushakufa, haupo, ndio umejengwa mwingine mpya. Ndio kwanza akajenga, akaoshwa saa 3 saa 4 akaja akalazwa katika ardhi. Kwa kifupi hiyo ndiyo historia ya Sheikh Abdallah. Labda kwa kifupi tu, labda moja katika burhani za Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah katika burhani zake moja ambayo nimeshuhudia mimi binafsi yangu, tulikuwa tuko Shauri Moyo pamoja na kaka yangu Mwalimu Makame ambaye naye ameshafariki. Tulikwenda kule asubuhi, kwa bahati pakapikwa kisabeho, ilikuwa ni tambi. Kwa bahati tambi zile tukaja tukapewa sisi asubuhi kusabehe, ni kidogo sana kama kisahani, ni kwa kisahani cha chai. Basi alitulia Sheikh Abdallah akatizama, alafu akamwita Biti Makame, Biti Makame, mbona umewapa tambi nyingi sana, hawamalizi kula hii. Sasa mimi nikamwangalia Sheikh Abdallah, nikasema hapa anatania kwamba mramo wake au vipi?
Mswalie bwana Mtume.
Tambi kama hii tusimalize vipi kula? Haya, tukaendelea sisi. Biti Makame yule dada yetu Mtume Makame akasema watakula, watamaliza, watu wa shamba wanakula sana hao. Haya, sisi tukaendelea, tukaanza kula, tukala, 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 hata tukafika kipindi tutakuwa tunaangaliana tambi hatujazimaliza. Tumsalie Mtume. Tukaenda nazi ikatushinda, ikawa tumeshiba, tambi hatujazimaliza, tumepata labda kama nusu nusu, hatukuimaliza. Kwa hivyo tambi zikatushinda. Kwa hivyo nikakaa meko na kawaida, lakini kumbe ilikuwa ni burhani zake Sheikh Abdallah. Hiyo ni moja katika burhani za Sheikh Abdallah ambazo nilishuhudia kwa macho yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum. Shekhe, nashukuru Mungu Sheikh Haji atuwafikisha vizuri. Ndio katibu wa zawia hii.
Huko. Sisi bana kuna makubwa.
Sasa hivi.